Assalamu alaikum everybody. Alhamdulillah, niko sawa. Nadhani mmesikia jana alionikuta mimi Rumeysa majira ya saa 10 walikuja maaskari kuja kunikamata nyumbani kwangu, na kiwepo Magwede ndio aliokuja kunifuata, na nikakutana na Zax kituo cha polisi, lakini hakubahatika kuniona. Alhamdulillah, nia yao ilikuwa wao waje wanikamate na kunichukua video na kunipiga picha ili wanidhalilishe katika mitandao ya jamii ili nionekane kwamba wao ndio wameweza kufanya kitu. Lakini acha niwaambieni kitu jamani, hakuna zaidi ya Allah, kwa sababu mimi nilisafisha nia yangu mwanzo na nikawa niko clean, ndio maana Allah hakutaka chochote kibaya kinitokee tena. Nataka niwaambie ndugu zangu kwamba wewe uta plani yako, lakini Mungu hakuna zaidi ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akisimama na wewe unasimama. Aso mtu ana Mungu. Nashukuru Mungu, mambo yangu yalikwenda vizuri sawia, sikudhalilika, sikudhalilishwa. Nilipofika kituoni alhamdulillah, hakuwa na kitu chochote cha ajabu, moyo haukunipiga, sikupata na taharuki ya kulia. Watoto walikuwa kwenye mikono salama, nilikwenda nao kituoni nikawaacha pale, nikaingia mimi nikapata dhamana ndani ya dakika 10. Alhamdulillah, watu ni wengi walijitokeza. Nawashukuru timu Rumeysa kwa kujitokeza. Aso mtu ana Mungu, walidhani nitakuwa peke yangu. Nashukuru Mungu, sikubahatika kuwaona katika kizibo, lakini niliwaona wakati naingia kituoni na walipewa ruksa yao kuondoka, kuachwa mimi pale, na mimi ni wakafanya mujibu askari yao, na mimi nikabahatika kutoka. Alhamdulillah, niko salama usalimina. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru kamati ya timu Rumeysa pamoja na TikToker waliojitokeza kwa ajili yangu, kwa sababu moyo wangu ulikuwa ni msafi. Alhamdulillah, nashukuru na hakuna jambo liloweza kunidhuru au kuna kitu kibaya kimenitokea. Mpaka sasa niko salama na I'm happy and I'm so glad kwamba nimeweza kujua kwamba kuna watu wanaweza kubaya tu mtu akatoka kuanzia huko kuja huku kufanyia shari. Na kusudio lenu, nataka niwaambie, wa misharil hasidi na hasad, kusudio lenu halijafanikiwa. Kuna wengine wameweza kufungua nini zao, account zao na kuandika kwamba wanauza nazi za albadiri. Kwa hiyo kejeli zimekuwa nyingi, dhihaka zimekuwa nyingi, lakini angalieni mnayemdhihaki na pia mumwangalie mnayemkejeli. Na I will stand the top impressor woman ni mimi Rumeysa. I'm a woman inspire. So thanks kwa sababu I saw a lot of women yesterday walijitokeza, alhamdulillah. So jitahidini, jitahidini, jitahidini. Ukitaka daraja la mtu jitahidi na wewe kufanikisha yako ili kufikia, si kumfanyia mtu ubaya. Kwa hiyo kama ulimkusudia mtu ubaya, kumbuka na Allah pia yuko pale, aliyekuumba wewe kaniumba na mimi. Kwa hiyo make sure kabla hujamkusudia mtu ubaya ujue kwamba wewe huna baya, uko na dhaifu. Kwa hiyo nyinyi mlikusudia ubaya kwangu mimi haikuwepo, na ubaya wenu tunao, alhamdulillah. Kwamba inasemekana pale tukamtuma mume wake Magwede kuja kunikamata akisema kwamba hawajanitukana. Magwede, nina video yako ukinitukana, na Zax pia nina video akiwa ananitukana, na pia nitaiposti kwa sababu matusi yalikuwa ni makali sana, lakini wao wamesahau kwamba wamekuja kunikamata mimi, ila hali wao wanakosa hilo hilo nilichotenda mimi. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niko salama, kwenye mikono salama, niko okay kabisa. Msijiulize nini kimenitokea, hakuna chochote cha ajabu kilichotokea. Alhamdulillah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum everybody. Nataka niwaambie kwamba please, mkisikia popote natukanwa au kuna mtu ananitukana, please usimpiganie. Na chengine pia nataka nikwambia, popote utaposikia natukanwa nikiwa live, please usije kuniambia kwa sababu nitakublock, kwa sababu sitaki maneno. Wacha watukane, wakimaliza watanyamaza. Waswahili wanasema hakuna kisichokuwa na mwanzo kikakosa kuwa na mwisho, na pia hakuna kirefu kisichokuwa na ncha. Mimi mwenyewe nimeamua kunyamaza kimya, sitaki matatizo na mtu, so ni wao wenyewe. Let's respect their decision kwamba hawajasamehe, lakini tunajua what we did. So ukiona sehemu natukanwa, please naomba uache tu, kwa sababu mimi siko tena kwenye hiyo part. Allah tujalie subra, atujalie tuwe wavumilivu katika moyo, wacha tuache kwenye mikono ya Mungu, kwa sababu wao wakiendelea kutukana na sisi tukijibizana, hakuna kitu kitachokwisha. Kwa hiyo nawaomba, nawapenda fans wangu, pia nimewamisi, lakini please naomba for the sake of Allah na kwa ajili yangu, kama unaniheshimu na unanipenda, basi naomba popote utaposikia natukanwa usijibu wala usiseme.
Chochote. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.